Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, so unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV, alafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe, lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Kamati ya Dawa Afrika Mashariki kushirikiana na taasisi ya Safina Islamic Foundation inakuletea kongamano la kidawa Afrika Mashariki itakalofanyika tarehe 27 hadi 29 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo jijini Mwanza, Tanzania. Mashehe kutoka ndani na nje ya Tanzania watakuwepo. Njoo wewe na familia yako, tusikilize, tujifunze, tujenge amani, imani na mshikamano. Maswali zaidi piga simu nambari 0784520595 na 0753092798 na 0756451248. Hakuna kiingilio, nyote mnakaribishwa. Billahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa mkoa kwa maamkizi yaliyo mema, maamkizi yaliyotumika na manabii na maswahaba. Karibu mdau wangu, mtazamaji wetu mpendwa wa Al-Haajar TV, afya na jamii, katika kipindi chako cha afya kila siku ya Ijumaa mida hii ya kuanzia saa 2:30 usiku hadi saa 3:30 ni mida ambayo mimi na wewe tunakuwa na kikao na madaktari kutoka taasisi ya madaktari na wauguzi wa Kiislamu Kampa hapa katika taifa letu la Kenya. Leo ni siku nyingine tulivu zaidi, Ijumaa hii ambayo tuko katika hospitali ya Mombasa Hospital katika kituo cha Mombasa Cancer Center ambapo tumekuja kumzuru Daktari Riyaz Kasmani ambaye ni oncologist ambaye tutazungumza mimi na yeye pamoja kwa kunufaisha wewe mtazamaji wetu kuhusiana na gonjwa la kansa na matibabu yake. Mwenyewe nakwambia kill the fear, at least upate kujua afya yako na siha yako iko vipi. Daktari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hope you're good.
I'm good. Yeah, thank you so much.
How is the day?
Yeah, so far so good.
Yes.
Yes.
We are very sorry for your tired day, but alhamdulillah everything is good. So we are glad to host you today, and it's been pleasure to be one of our guests for our audience to benefit a lot from your experience concerning about cancer, inshallah.
Thank you so much.
Yes. So, daktari, bila kupoteza wakati, pengine people outside there, because I know this is your first time to be on the air on Al-Haajar TV, our audience want to know who is Dr. Riyaz Kasmani.
Yeah, thank you. So, my name is Dr. Riyaz. I'm a cancer specialist, yani daktari wa saratani, na sisi ndio tunaendesha hii kituo ambacho Place called Mombasa Cancer Center, which is found in town on Nyerere Avenue in SPM Bank building. And we offer all kind of cancer services, from chemotherapy to palliative care to counseling, lab, pharmacy na hayo madawa yote ambazo ziko za cancer, kutoka madawa za kawaida za chemotherapy mpaka hizo madawa mapya za immunotherapy na targeted treatments.
Mtazamaji, umesikia kauli ya Dr. Riaz kuwa leo tukae mkao wa kula, kaa mkao wa ange zaidi mimi nawe katika kujifunza mengi zaidi kuhusiana na gonjwa hili sugu la saratani ambalo limeumiza wengi, likiacha wengi na makovu ya miaka ya kufikiria wapendwa wao walopoteza maisha yao kutokamana na janga hili la saratani. Lakini pengine daktari, bila kupoteza wakati, pengine tufahamu nini kuhusiana na kansa pengine?
Kansa ni aina ya ugonjwa ambayo huwa inaanza polepole na inaendelea. Na our aim is kuwa tupate hiyo ugonjwa wakati ikiwa ndogo, wakati ikiwa imeanza, na the earlier we treat the disease, the better the outcomes, and we can actually manage it very well and we can have survivors from cancer. So most people, the problem is that they come late and they've been with the symptoms, wanaenda hapa na pale ama wametibiwa kwa magonjwa mengine kama infection, kama hata TB ama magonjwa mengine. By the time wanafika mambo yanakuwa imeshachelewa, alafu ndio matokeo hayako mazuri. But the earlier we get it, the better the outcomes.
Pengine daktari, tugusie tu baadhi kwa sababu tukiangalia gonjwa la kisukari diabetics, tunajua kuna grade 1, kuna grade 2, na pengine kuhusiana na gonjwa la cancer, what about cancer? Do you have some types ama some level for the cancer?
Yes, definitely. What in cancer, what we have is we call them stages. So we have stage 1, stage 2, stage 3, and stage 4.
Stages.
Stage 1 cancer is very early cancer. It is still in the organ in which it started. Stage 2 inamaanisha kwa hiyo cancer imeanza kuwa kidogo kidogo, lakini haijakuwa nyingi sana. Stage 3 inamaanisha kuwa hiyo cancer imeendelea kuwa zaidi na pengine imeathiri tezi, yani lymph nodes ambazo ziko karibu. Stage 4 inamaanisha kuwa hiyo cancer imeanza kuruka kwa hiyo kiungo cha chanzo na imeenda kuathiri viungo zingine.
Pengine daktari, after kujua the stages from the stage 1 to stage 4, kwanza ni kushukuru kwa kuwa umei elaborate vizuri, outside people, audience wetu watakuwa wanafahamu kwa sasa. Lakini apart from that daktari, tunasikia watu wanakuambia kuna breast cancer, sijui kuna cancer ya koo na vitu kama hivyo. Pengine what are the types of the cancer, daktari?
Kansa inaweza kuanza kwa kiungo cha yoyote ya mwili, from head to toe. Inaweza kuwa kwa ubongo, inaweza kuwa kwa mdomo, inaweza kuwa kwa koo, inaweza kuwa kwa mapafu, inaweza kuwa kwa tezi, inaweza kuwa kwa tumbo, inaweza kuwa kwa food pipe, inaweza kuwa kwa titi, maini, kwa tumbo, mpaka kwa misuli, kwa mifupa, inaweza kuwa kwa pahali popote. Kwa hivyo kila cancer, it has its own way of treatment. So the first thing would be is to find out where is this cancer starting from, and then we need to stage to find out what is the stage. Alafu tena inaweza kuwa aina kwa kiungo kimoja cancer inaweza kuwa ni tofauti kulingana na ile aina ya cell ambayo imeathirika. Kwa mfano kwa tumbo kunaweza kuwa ni adenocarcinoma, squamous cell carcinoma. Hizo ni different cell types which are misbehaving. So it is important to know which is the cell that is misbehaving, and then the treatment varies according to that.
So pengine daktari, for today's program tutazungumzia cancer in general ama tutakuwa na specific type of cancer?
Kwa leo mimi ninataka tuzungumzie cancer in general na vile tumesema hiyo topic ya leo ni to remove the fear, kwa sababu tumeona kuwa watu wengi Ambao wanachelewa kuja kupimwa kansa ni kwa sababu wako na hofu fulani kwao. Na tumepata hata relatives for the doctors, relatives for medical workers, na wakati ingine madaktari wenyewe wamekuwa na kansa, lakini hiyo kansa by the time tunagundua imeshachelewa, kwa sababu wamekuwa na hofu fulani, hawakuji kupimwa kwa sababu za hizo hofu, na by the time wanakuja hiyo kansa imeshaanza kusambaa. Na hii hofu ndio leo tunataka tuitoe.
Tuitoe. Sawa, asante sana daktari. Nikiamini mtazamaji pale nyumbani, ile hofu ambayo ukisikia neno yule ni mgonjwa wa kansa, tayari umegeuza sura ama sura imekunjana kwa kuwa na ule wasiwasi kuwa ni kama inakuwa ni kama umewekewa kitanzi kuwa ukiwa na kansa wewe
Sasa it's people liken it to a death sentence, kwa hiyo ni mwisho wa maisha, lakini sivyo.
maisha. Kuna matumaini?
Of course kuna matumaini na kuna watu wengi ambao tumeshaondoa hiyo cancer, wana survive, long term survivors, they were suffered from cancer, we've already treated them and now they are well.
Sasa daktari, tugusie pengine tuanze kugusa hapa kwenye hofu. Kwa nini watu wengi wanakuwa na mtihani sana kupata matokeo ya uchunguzi wa saratani?
Sasa kitu cha kwanza ambacho ningependa kuambia watazamaji ni kuwa kansa ambayo inagunduliwa mapema, it is curable, inaweza kuondolewa kabisa kwa mwili, inaweza kutibika kabisa na ukae bila kansa. So the caveat is that you need to come early and we need to start the treatment early. Kitu kingine which is a misconcept is that the treatment of cancer will kill you. That is not true. Watu wengi wanaogopa matibabu yenyewe pia, na wanaogopa kuwa wakisikia the word chemotherapy wanaogopa kuwa hii ni ndio mwisho ya mtu ama the treatment is too bad and they can't tolerate. That is not true. Chemotherapy given in the right way, in the right manner, it can save you. The main thing is that it needs to be done in the correct setup by a cancer specialist, that is an oncologist, a daktari wa saratani, na kwa ile pahali ama hospitali ambayo inatoa huduma ya kansa na chemotherapy, kwa sababu si kila daktari anajua kupeana treatment ya chemotherapy, na si kila hospitali iko na hiyo ujuzi ya kupeana treatment ya chemotherapy. But in the right hands, you are okay. Issue number 3. Right now, the world has advanced a lot. There are so many different kinds of treatments and newer modes of treatments, which are called immunotherapy, targeted treatment, which have got better outcomes and their side effects are also less.
Ndio.
Kitu cha tatu ni uchunguzi. Previously, what really used to bring about a bad outcome is because the modes of diagnosing were not adequate enough. Now, our machines are better and we have better modes of diagnosing. We have more knowledge about cancer. We have newer modes of diagnosing, even to the extent of molecular level. Yani hiyo ni kusema kuwa tunapima kama kuna genetics ama kuna urithi wa saratani ama kuna yani kusema kama kuna urithi ama kwa ukoo ambayo
Kuna watu ambao wanaugua.
imefanya mtu augue kwa saratani. Na kwa niaba ya hayo vipimo tunapata matibabu inakuwa bora zaidi and there are the newer modes of treatment work even better. So all this adds up to hope in cancer and that the treatments can work better. Nowadays, even the cancer which is spread, yani stage 4 cancer, due to some of these modes of treatment, we have people who are surviving longer with these kinds of treatments.
Pengine daktari, on your Baada tu ya kujua hayo, pengine due to your experience ambayo umepitia, awareness ambayo unaiona daktari, is it enough kuondoa hii hofu?
Not yet, but we are working towards it. And one of the ways is what we are doing today.
Yes.
So there's been a lot of awareness now which has been created in the field of cancer, and that's why probably it might seem that the incidence of cancer is rising or there are more people who are being diagnosed with cancer, but it's also because more people are becoming aware of cancer and they are coming out to the hospitals for treatment than before. Previously, what we would find is that many of these cancers were being treated as infection and other diseases. Sometimes people would die and we don't even know whether they've died through cancer or not. But now the awareness is better. So people are really working towards it. But we need to work even more towards this so that more people are aware about it and more people are aware about where to get the treatments from and how the treatment goes and what to do once they are diagnosed with cancer.
Pengine daktari, baada ya kufahamu hivyo kuwa hii awareness inasaidia japokuwa bado haijafikia ile percentage ambayo pengine inahitajika, kwa sababu zamani gonjwa la ukimwi lilipokuwa likiingia lilionekana gonjwa tishio zaidi, lakini kwa sasa linaonekana kama gonjwa la kawaida baada ya watu kuelimishwa namna ya kutumia ile mipira kujikinga na vitu kama hivyo na kutumia dawa za kupunguza makali ya gonjwa kama lile. Hata tukaona mpaka mashule pia kawa yanahimizwa wanafunzi wake kujua na gonjwa kama hili, lakini bado hatujaona pengine gonjwa la kansa kuingia katika mashule. Je, unaona is this a right time to educate our children concerning about cancer and the treatment?
Definitely, definitely. We are already very late in doing that. That's why many of these people, they get some of the symptoms and they are not being treated as cancer till the symptoms are too much or the cancer has started spreading. So the earlier we start educating people on cancer, even in schools and all the citizens, the better would be our outcome.
Pengine daktari, baada ya kuwa tunazungumzia general concerning about cancer, pengine kuna ile inaitwa sijui tuseme ni taasubi kuwa cancer ni gonjwa la matajiri peke yake. What's your take on that?
That's very wrong because cancer affects everybody. Huwa inaathiri matajiri, pia inaathiri
Watu ambao wako kwenye level ya maskini wala lahoi.
Yeah, cancer inaathiri watajiri na inaathiri maskini pia, inaathiri watoto, inaathiri wazee, wanawake, wanaume, inaweza kuathiri mtu yeyote.
Na pengine ni level yoyote mtu anaanza nayo ama kuna mfano katika gonjwa la kisukari tukipigia mfano utaambiwa diabetes type 1 ni mtu kuanzia umri huu mpaka umri huu, lakini akitoka hapa kupatikana kwa diabetes type 1 huwa ni very sensitive zaidi, lakini kwenye kansa mtoto mdogo.
Kuna baadhi za kensa ambazo huwa zinaathiri watoto, kuna baadhi za kensa ambazo zinaathiri wazee na kuna baadhi za kensa ambazo zinaweza kuathiri middle aged people. Kwa mfano tuseme kensa za damu like leukemias ambazo especially tunaita ALL zinaathiri watoto zaidi na matokeo yao huwa ni bora zaidi kwa watoto kuliko kama zimeathiri an adult.
Mtu mzima.
Alafu pia kuna aina za kensa, kwa mfano zile kensa za misuli ama aina za kensa za figo zinaathiri watoto zaidi rather than adults. Then if we come to some cancers like prostate cancer or so, they are more in elderly men than even younger men. And then certain other cancers, even the breast cancers, those which are found in elderly, they are a bit different than the ones which are found in younger women. The ones which come in an elderly female, usually they are the kind which respond even to hormonal treatments and some tablets.
But the ones which come in younger women may be a bit more aggressive and need to be caught way earlier. Then there are also other factors which predispose one to cancers. For example, ile uvutaji wa sigara, utumiaji wa tumbako inaweza kufanya mtu aathirike na kansa za mapafu, kansa za midomo, kansa za tumbo. Kutumia pombe inaweza kuathiri kansa za liver. So kuna vitu kadhaa kama hizo ambazo zinaweza kufanya mtu apate kansa.
Pengine daktari, katika breast cancer watu wengi wanajua breast cancer inahusishwa na kina mama. Je, kuna breast cancer ambayo ni ya wanaume?
Yes, breast cancer inaweza kutokea kwa wanaume pia, na hata hapo kwa kliniki yetu tuko na wanaume kadhaa ambao wameathiriwa na breast cancer, lakini kwa sababu breast ama titi kwa wanaume ni ndogo sana, ndio haiathiriki zaidi kuliko wanawake ambao matiti yao ni kubwa na kuna more tissue, breast tissue to get the disease. Alafu pia sana sana breast cancer inalinganishwa na hizo hormones, and of course the females are the ones who have more of these estrogen and progesterone hormones which bring about or drive and fuel the breast cancer.
Pengine daktari, mtu akishajihisi ama akigunduliwa kuwa anaugua saratani stage ya kwanza, nini anastahili kufanyiwa?
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kama umepata dalili ambazo kuna shaka kuwa hizo zinaweza kuwa ni saratani. Tunahitaji ukuje kwa hospitali upime kuhakikisha kama ni saratani au sivyo. Dalili kama kuwa kuna uvimbe pahali popote ambayo si ya kawaida, inaweza kuwa ni uvimbe ya tezi, inaweza kuwa ni uvimbe pengine kwa titi ama uvimbe kwa pahali popote kwa mwili. Most likely inaweza kuwa hiyo uvimbe sio saratani, lakini pia inaweza kuwa ni saratani. Kwa hivyo ni muhimu ipimwe na kuhakikishwa kuwa ni saratani au sivyo. Kutoka kwa damu ambacho si cha kawaida, pengine unakohoa damu, damu inavuja kwa mapua, damu inatoka kwa mikojo, damu iko kwa choo, damu inatoka kwa njia ya uzazi, si cha kawaida, yani it's not your regular menstrual periods.
Normal.
Damu inatoka kwa nipples, kwa chuchu, damu inaweza kuwa inatoka kwa midomo, si cha kawaida hiyo. Kwa hivyo inamaanisha kuwa inaweza kuwa ni kansa. Kidonda ambacho haiponi. Kidonda inaweza kuwa kwa mdomo, kidonda inaweza kuwa on the skin or somewhere which is not healing. It could be something else, but it could also be cancer.
Cancer.
So it is important ipimwe. Halafu pia kama kuna dalili zingine, unapoteza uzito, unapata fevers persistently, ama jasho inatoka mingi sana, unakuwa mgonjwa mgonjwa kila wakati, ni muhimu kuwa upimwe saratani pia, kwa sababu inaweza kuwa ni saratani ya damu kama ya leukemia ama ya lymphoma.
Tunaambiwa tiba ni bora, kinga ni bora kuliko tiba, na hii kinga itatokamana na kuwa namna gani utakavyojipima ama namna gani utakavyochukua uzito wa gonjwa hili la saratani ama kansa kwa lugha ya Kimombo. Lakini mtazamaji, kuna mengi ambayo Dr. Riaz tutaendelea kuwa naye katika awamu ya pili. Usiende mbali, tuchukue mapumziko mafupi, tupishe tangazo la kibiashara kutoka kwa ndugu zetu katika chumba cha matangazo, alafu tutakaporudi katika awamu ya pili itakuwa ni awamu ya kuendelea kuandae Dr. Riaz kuhusiana na masuala haya ambayo yametuleta leo katika kliniki yake hapa eneo la hospitali ya Mombasa Hospital, katika kliniki maalum ya kuhusiana na magonjwa ya saratani. Usiende mbali, kipindi ni Afya na Jamii kikiwa na ushirikiano mkubwa wa taasisi ya madaktari na wauguzi wa Kiislamu Kampa.
Kamati ya Dawa Afrika Mashariki kushirikiana na taasisi ya Safina Islamic Foundation inakuletea kongamano la kidawa Afrika Mashariki itakalofanyika tarehe 27 hadi 29 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo jijini Mwanza, Tanzania. Mashehe kutoka ndani na nje ya Tanzania watakuwepo. Njoo wewe na familia yako, tusikilize, tujifunze, tujenge amani, imani na mshikamano.
Zaidi piga simu nambari 0784520595 na 0753092798 na 0756451248. Hakuna kiingilio, nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Billahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kupisha matangazo hayo, karibu tena mtazamaji wangu mpendwa wa Al-Haajar TV, nikiamini unaendelea kunufaika pakubwa zaidi kupitia kipindi hiki cha afya na jamii, tukiwa naye Dr. Riyaz Kasmani ambaye ni mkaguzi na daktari kuhusiana na masuala ya saratani kutoka katika taasisi ya Mombasa Cancer Center, ambapo katika awamu ya kwanza, kama ndio mwanzo unafungulia runinga yako, tumegusia masuala mengi zaidi kuhusiana na saratani, tukaondoa zile taasubi kuwa breast cancer ni saratani inayokumba kina mama peke yake. Vile vile daktari akatugusia kuwa aina mbalimbali za saratani na namna gani ya ukiwa utagunduliwa, ikiwa umegunduliwa kuwa una saratani, kipi cha kwanza cha kufanywa. Ndio tumechukua mapumziko mafupi, lakini katika awamu hii ya pili tukiendelea kuwa na Daktari Riaz, pengine daktari, tushagundua zamani tulikuwa tunaambiwa ni lazima mtu akatwe kinyama, kiende kipimwe. Nowadays what are the hizo modes ambazo ni mpya ambazo tunasema they are new modes za kupima kansa?
So kupima hiyo nyama ni muhimu sana kwa sababu hiyo ndio itatueleza hii cancer ni aina gani, zile chembe chembe ambazo zina misbehave ni aina gani na which type of cells are misbehaving. You must look at it under the microscope and to make a definite diagnosis. But si kuwa hiyo kinyama lazima ikatwe, yani to do a surgery on it. There are ways of doing a biopsy through a needle. Ni tunaweka tu shindano pale, tunavuta hizo some cells ama some fluid pale, tunapeleka kwa lab, tunapima, tunaweza kujua aina ya saratani ni namna gani. Surgery inakuja kufanywa wakati tumeshahakikisha kuwa kuna kansa, na hiyo surgery pia inapangwa vizuri, kwa sababu aina za surgery ambazo zinafanywa kwa watu ambao hawana kansa ni tofauti. Uvimbe ambayo sio cancer surgery ni tofauti, na uvimbe ambayo ni cancer surgery ni tofauti sana. Kwa hivyo tunataka tufanye hiyo diagnosis, alafu ndio tuweze kupanga aina ya surgery ambayo is the right surgery for that patient, ili asiwe anaenda mara kwa mara kwa theater kufanyiwa upasuaji.
Pengine tumegusia swala zima la wenyewe wanakwambia kupigwa pasi, ndio hiyo inaitwa chemotherapy, daktari.
So chemotherapy are the drugs to kill cancer. Just the way like antibiotics are the drugs to kill infection. Hiyo ni jina tu. Kuna madawa tofauti tofauti kwa chemotherapy. Kunaweza kuwa ni madawa zile ambazo zinaenda kwa mishipa kwa drips, zina madawa ambazo zinadungwa kwa misuli, kuna dawa za tembe, kuna dawa zingine ambazo zinaweza kuweka kwa mafuta, yani just injected in our fatty place, like the fat on the stomach or fat in the back or fat in the arm. So all these are different kinds of drugs, but they are all lumped together as chemotherapy because just that name, that these are the drugs to kill cancer. So people should not fear chemotherapy. Yes, they are strong drugs. They are drugs which can have many different side effects, but when administered under a professional person and in a professional place, people know how to combat with these side effects, and then the side effects are down and people fare well.
Pengine daktari, huoni kama these side effects zinafanya kuwa mtu kuwa na kikwazo, kuwa ni disadvantage za kufanya watu kwenda kupima saratani kila mara kwa mara?
You are right kabisa. Hii ndio kitu kimoja ambacho inafanya watu wawe wanaogopa matibabu ya kensa ama hata kugunduliwa kwa kensa, kwa sababu wako na hofu na hayo matibabu. Lakini tusiwe na hiyo hofu kwa sababu yes, hizo side effects zinaweza kuwa, na kama tumegundua hiyo kensa mapema tunapata hayo treatment. Baada ya muda treatment ikimalizika, hizo side effects pia zitaenda. Kwa mfano kama unahofia kuwa nywele zitatoka, ni kwa muda tu nywele zitatoka, baadaye treatment ikishamalizika zitamea. Alafu kuna baadhi ya watu wanahofia kuwa pengine damu itashuka chini ama kutakuwa na shida. Sisemi haitakuwepo, inaweza kuwa damu inaweza kushuka chini, lakini baada ya muda tunaongeza damu, mtu anakuwa mzuri, anaendelea na maisha yake, anaendelea vizuri. Treatment ikimalizika mambo yatakuwa mazuri. Kwa hivyo kuna side effects kadha kwa kadha ambazo zinaweza kuwa kwa hayo matibabu, but these are all short term. Na kama matibabu inafanyiwa in the right setup, in a place which is giving cancer services by the doctors who are doing cancer treatment, they know these side effects, na pia tunaweza kuprevent hizo side effects kabla hazijaja. Kwa mfano kama tunatarajia kuwa hii treatment inaweza kufanya mtu aweze asikie kutapika, tunampatia madawa kuzuia kutapika hata kabla hiyo kutapika haijaanza.
Haijaanza.
Ama kuchafuka roho haijaanza, na tumeshaanza kumpatia madawa ili aende vizuri, aendelee vizuri.
Roho.
Watu wengi ambao wanaendelea na treatment kwetu, wakishamaliza treatment wanaenda zao kazini, wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Na hivyo ndivyo tunataka kuwa hiyo treatment iendelee na watu waendelee na maisha yao ya kawaida, isiwatie kuwa wanahitaji kusimamisha their lives and their regular activities because of the treatment.
Na maisha yaendelee kama kawaida. Pengine daktari, baada ya kugundua haya, siku za usoni pengine tuone baadhi ya side effect kupungua katika madawa kama ulivyotaja kwenye chemotherapy, kuwa mtu akifanyiwa ama mtu akitumia hizi dawa nywele zinatoka, damu. In future pengine matibabu yenu, side effect, the percentage of the side effect from this madawa daktari, zitakuwa zinapungua?
Kabisa, you are very right, kwa sababu vile uchunguzi inaendelea na kuna madawa mapya na mapya inatoka, these newer medicines have got lesser and lesser side effects. Kwa mfano, the latest medicines sahi ambazo tuko nazo huwa zinaitwa targeted treatment ama immunotherapies. Ni aina za chemotherapies, lakini vile njia zinafanya kazi kwa mwili yetu, side effects zake huwa ni chini sana. Na matokeo yake pia ni bora zaidi and way better than the other chemotherapies. The only thing is that some of them are a bit expensive. Ama si kuwa zinaweza kufanya kwa saratani za aina zote. Kuna vipimo ambazo tunahitaji kufanya kuhakikisha kama hizo madawa zitafanya kazi au sivyo.
Pengine daktari, tuangalie ni saratani ya aina gani ambayo inaathiri zaidi wa Kenya?
Saratani ambazo zinaathiri zaidi wa Kenya, kwa mfano kwa wanawake tuko na saratani ya titi, kwa wanaume tuko na saratani ya prostate, alafu kwa wote saratani za tumbo, saratani za mapafu huwa zinaathiri zaidi watu zaidi sana.
Pengine kwa mgonjwa ambaye anaugua saratani, wajibu wake katika masuala ya lishe bora kwa ajili ya kujenga afya ya mwili wake pengine ni upi? Kwa nutrition kwa mgonjwa ambaye anaugua saratani, kuna vitu astahili kula?
Kitu muhimu tukiangalia kwa upande wa chakula ni kuwa mtu ambaye anaendelea na treatment ya cancer ni muhimu kuwa akule vizuri, Akule balanced diet na haswa vyakula ambazo ziko rich in proteins, kwa mfano mayai, kuku, samaki, legumes like beans, lentils and all those seeds, to make sure that the cells are building well. Alafu pia vyakula ambazo zinasaidia kujenga damu, vyakula ambazo zinasaidia kujenga mwili ndizo ni muhimu kuwa ziwe vizuri. There are so many myths that you need to avoid this food or that food. Don't eat sugar at all, don't eat meat at all, don't take milk at all. That's not really true. Yes, too much sugar is not good. We are not, but sugar in moderation, like you are taking 1 or 2 teaspoons in your cup of tea or something, that is okay. What we are discouraging is don't take too much sugar or don't take too much of red meats. Cook well, don't take too much of oils and fatty food na mafuta mengi. Lakini otherwise, ukitumia balanced diet, we are good.
Pengine daktari, experience yako ambayo tayari umekuwa nayo kwa muda kuhusiana na namna ya kutibu watu gonjwa hili la kisaratani, ni myth gani ambazo pengine umekutana nazo kuhusiana na gonjwa hili?
Sana sana ambazo ni kuwa ukishaugua ugonjwa wa saratani, hii ni mwisho wako. This will be the end of you, and that's a strong myth that we need to take care of. We have even done studies or we have done surveys whereby we've diagnosed people with cancer. We are giving them free treatment, lakini hawaji kwa sababu wako na hofu kuwa tukianza matibabu mambo yataharibika. That is not right. Tukifanya matibabu, saratani inaweza kuponya. And there is treatment for cancer. That's one myth which we should remove.
Cancer.
Second thing is that when you are doing the treatment, this treatment will kill you. Treatment is not there to kill you. Treatment is there to make you well. It's a rough journey. It's a hard journey, but done in the right manner will be successful. The third thing, watu wengi wanakuja ni kuwa kwa vyakula, kuwa chakula hii na chakula kile haiwezi kutumika kabisa. That's also a myth. Like, don't use sugars at all, don't take meat at all, don't take milk at all. There are some who even come and tell us that nimekatazwa chapati, nimekatazwa ugali, nimekatazwa rice, nimekatazwa potatoes. So what are you going to eat? That's not right. Diet in moderation is good. Of course, like any other healthy person, we want you to eat healthy. Don't take too much of sugars, don't take too much of fatty food and oily food, don't take too much of red meat, have more of vegetables and fruits in your diet.
Red meat.
A healthy diet is good for you, but not that you should avoid sugars totally or avoid meat totally. Actually, white meats, sometimes we tell them that they are good for you to as a source of protein.
To eat.
So these are some of the myths that we need to remove. Then there are others who decline to do a biopsy or something, kusema kuwa hii saratani ikiguswa inaanza kulipuka. Yes, it's another myth and it's not true. Because you must do a diagnosis, you must do a biopsy and diagnose it well, and then we can treat. Of course, there are certain ways of doing that biopsy in different cancers. So when you are going to an expert, they will show you those ways. To some extent, if you are doing your biopsy in a wrong manner, ama the surgery in a wrong manner, yes, it might lead to spread of the cancer, but done in the right manner, by the right person, it will help you.
Pengine daktari, kabla ya kumaliza kipindi chetu cha siku ya leo, swali moja tu la mwisho, matumizi ya hizi dawa za kienyeji kuhusiana na kutibu kansa.
So tukiwa tunafanya matibabu ya cancer, Ni muhimu kuwa tunafanya matibabu na madawa ambazo tuko na hakika kuwa zinafanya kazi, tuko na uthibitisho kuwa zinafanya kazi. There's research which has been done on it to make sure that these medicines work, and only then we use them, so that we are not playing around or doing guesswork on these medicines, because the first chance we have to treat cancer is the best chance. Tukianza kufanya mchezo nayo, cancer si ugonjwa ambayo unaweza kuanza kufanya mchezo na inaweza kukaa pale. It needs to be treated fast and to be treated in the right manner, because it's a disease which spreads very fast. So it is important that we treat it in the right manner. And whatever medicine we want to use, aina yoyote ya matibabu, ni muhimu kuwa tuko na evidence kuwa hii matibabu inafanya kazi vizuri.
Asante sana daktari, nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini pengine tu tumalizie tu njia namna gani tutastahili kujikinga, kwa sababu tumesema kinga ni bora kuliko tiba. Namna gani tutapunguza uwezekano wa mtu kupatikana na saratani?
Kwa hivyo kuna vitu kadhaa tunaweza kufanya. One is to lead a good lifestyle. To lead a good lifestyle, to eat well, to eat good foods, rich in vegetables, rich in fruits, and to avoid the red meats, to avoid a lot of fatty meats, to avoid diet which is not good. Si kusema kuwa tusile hizo vyakula kabisa, lakini tule in moderation.
Tusile vitu vyote.
Exercises na tukae to do adequate exercises and to maintain our good body weights and good body habitus. Kitu kingine ni to avoid things which cause cancer. For example, to avoid vitu za tobacco, vitu za alcohols, alafu kuna hizo virusi zingine ambazo zinaweza kuletea kansa, kwa mfano virusi hizo za hepatitis, hata hiyo ukimwi yenyewe, kwa sababu kinga inaenda chini, saratani zinaweza kuingia. Kwa hivyo tukipata aina hizo za virusi tupate matibabu mara moja. Kuna virusi kama hizo za HPV, human papilloma virus, inaleta saratani ya shingo la uzazi, yani cervical cancer, na kuna chanjo sahihi ambazo tunaweza kupata immunization to prevent this kind of viruses. So it is important that we get treatment for these viruses early enough. Alafu kuna aina za vipimo tunaweza kufanya kugundua saratani mapema zaidi, na hata tunaweza kupata hiyo saratani kabla hizo chembe-chembe hazijakuwa saratani kabisa, lakini zinaanza kugeuka tu. Kwa hivyo tunaipata mapema zaidi. Kwa mfano tunafanya pap smears kugundua saratani ya shingo la uzazi, tunaweza kupima saratani ya titi mapema, tunaweza kupima saratani ya prostate na kuijua mapema, tunaweza kupima saratani ya tumbo na colon ama rectum mapema na kujua kuwa kuna vidonda ambazo zinaweza kufanya tusipojikinga sahihi zinaweza kugeuka kwa saratani.
Asante sana mtazamaji wangu mpendwa wa Al-Haajar TV Afya na Jamii, ushawahi kufikiria kwenda kupima gonjwa la kansa kujua afya yako? Je, ushawahi kufikiria kuwa kansa inatibika na ikapona? Lakini najua umeshasikia kuwa kuna huyu na yule, kama si wako wa nyumbani basi atakuwa ni rafiki yako ama jirani yako ama ndugu yako, kuwa naye aliugua ugonjwa wa kansa lakini matibabu hakuyapata mapema akafariki. Pengine Dr. Riaz kumweleza tu mtazamaji kupitia kamera hii hapa, unapatikana wapi, kwenye kliniki gani na siku gani na gani, na pengine mtu akitaka kufanya matibabu anakuja kukuona lini kwa ajili ya kujaribu kupima na kujua afya yake ya mwili?
Mimi niko Mombasa Cancer Center ambayo ni Mombasa, Nyerere Avenue kwa SBM Bank Building.
karibu na roundabout ya Pandia. Ndio siku yote za wiki ninapatikana from Monday to Friday. Na tunafanya matibabu yote ya kansa, tunafanya chemotherapy pia, na pale kwa Mombasa Cancer Center kuna screening packages pia, yani mtu ambaye hajaugua kansa, ako mzuri, lakini anataka kupima na kujua kama kuna kansa au sivyo, ama kuna dalili yoyote ya kansa, anaweza kukuja na kupata hiyo package na anafanyiwa vipimo zote za kugundua kama kuna aina yoyote ya kansa kwa mwili pia.
Asante sana daktari, ni kushukuru sana kwa wakati wako, fursa yako, licha ya kuwa umekuwa na siku ndefu kuona wagonjwa, kuwapa matumaini. Pengine neno lako la mwisho kwa wagonjwa ambao wameugua kansa na wale ambao pengine bado hawajaugua kansa. Your parting shot.
Asante sana. Kitu cha ambaye ninataka kusema ni kuwa ukiwa na dalili yoyote ambayo unashuku ni kansa, kuja mara moja igunduliwe kama ni kansa au sivyo, matibabu ianze mara moja, kwa sababu kansa ambayo inagunduliwa mapema, matokeo ni bora zaidi na inaweza kutibika vizuri. Na kama wewe hujaugua kansa, ni muhimu kila baada ya kama miaka 2, miaka 3 unakuja unapimwa, kufanyiwa check up kuwa kuna dalili yoyote ambayo inaanza kuwa kansa ama kuna risk yoyote ambayo inakuweka kwa kansa, ili tunaweza kuepukana na hiyo kansa ikushike kabisa. Asante.
Asante sana na nikushukuru pia nawe mtazamaji wangu mpendwa wa Al-Haajar TV Afya na Jamii kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa wako nahodha wa kipindi hiki cha Jahazi la Elimu Afya na Jamii, kikiwa chini ya ushirikiano na taasisi ya wauguzi na madaktari wa Kiislamu KAMP katika taifa hili la Kenya. Ulikuwa ukiendelea kutazama Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma. Mimi ni Mohamed Atib Abdallah, ndio langu jina. Daima kuliona refu sana penda kuniita presenter 001. Fi amanillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, so unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV, alafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe, lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.